Na utumii reli kuleta, lakini kuna ushuru mwingine za ajabu ajabu, corporate tax yenye utalipa, pay as you earn kwa wale wafanyikazi. Young people wakitaka kufungua kampuni yao utaogopa kwa sababu ya ile ushuru, na bidii wanakupatia within one year and then utaanza kulipa ushuru. Now that one is a discussion that we should have on the table. Mnataka ushuru gani iwekwe na ushuru gani iondolewe? Kwa mfano, nchi zingine zimeanza kufika mahali penye ukisema tulipa ushuru, hiyo ushuru inanifaidi aje? Kwa mfano ukisema ni HELB, mimi sijaenda university, sijaenda college, kwa nini nikulipia ushuru yenye naenda kwa HELB?
Koro ka advantage nikech waonge gineno rachung no da.
Unanipata vizuri? Some people are asking very hard questions. So lazima tuanze kuangalia ushuru fulani unakitoka mahali fulani unaenda wapi. And then kuna madeni pia ambayo yanalipwa. Hawatuambiangi madeni yenye yamelipwa na ni gani yalisamehewa, kwa sababu kuna nchi huwa zinasamehe madeni. Ni gani zinasamehewa, lakini most likely pesa zilikuwa zinaingia kwa mifuko ya watu. It's only at this time, sio tu kwamba kuja kuwa na matters ya finance bill. Finance bill imekuwa kila mwaka. It's only that kumekuwa na a lot of openness now. They are asking hard questions and seeking to give answers. So that is why mimi nawaambia my fellow Kenyans, we have one country here called Kenya. The other one we are trying to create is called Haiti. Huko labda ndio tunaweza torokea baada ya kuchoma hii Haiti. But Haiti inaweza badilika pia ikakuwa Hayati. So let us preserve this country. Tukisha preserve nchi, tuulize, tupeleke watu Bomas, tuende to discuss where is the problem with our country. And then everyone must be in government. Everyone, every tribe lazima ikuwe kwa hiyo serikali. We even want to see Indians in this government. They cannot be here since 1891. Wanajenga uchumi wenu, wamewapatia makazi, but you never see a CS. Waliishanga miaka ya 70s, walikuwa kwa polisi na army. Saizi wako hakuna muhindi hata mmoja kwa polisi. But they are still paying tax to pay salaries to the police. So ndugu zangu, we want to see the face of Kenya in governance. And two, devolution must now work. Haiwezekani mlikuwa mnasema ati boundaries commission, boundaries tengeneze more constituencies. You don't need to create constituencies, Kibra, another constituency. Hapana. Angalia up north ya Kenya, kuna watu. Peleka industries north, watu watahama Kibra wataenda huko. Na utakuwa umemove population. You don't need boundaries kuongeza constituencies. Take industries up north. It is just a matter of common sense. But the problem with leadership is that the moment unaingianga pale, unaweza kupelekwa kwa jacuzzi na sauna, unapelekwa kumasajiwa mwili, you forget all the promises you made to people. Na kukunywa pombe zingine expensive na kupiga zile kampuni ndogo ndogo za pombe, ndio kampuni fulani zikuwe zinaendeleza biashara. Tunamalizana wenyewe kwa wenyewe, makampuni zinafunga because huyu anapinga huyu. Some government officers also have companies that are rivaling these ones. So what we are trying to tell you is that let us deal with matters of economics. Na economics ni ngumu. Economics ni ngumu, sio masuala ambayo unaweza kuelezea watu kwa urahisi wakaelewa. Sio kama unajua hao mambo yao vijana wanajaribu kufanya ni kama kujaribu kujenga nyumba ya ghorofa na matope. Umeweka foundation ya matope, alafu unaweka matofali ama blocks juu, itaanguka. So Mr. Speaker, as I rest my case, let us have one Kenya and then solve our problems from within. Because ukitorokea Haiti, labda utarudishwa hapa tena. God bless. Thanks.
Mr. Speaker, can I ask you one question?
Yes.
Please.
Yes.
Nakuomba tu ndugu yangu, no matter unajaribu ku defend maybe government ya Ruto, please usiweke hao vijana ati ni kama magaidi.
Yeah, hapo hapo umeuliza swali poa.
Hao vijana ndio wameleta hii nini bwana, and no matter people wataenda kwa nini yao, au vijana wamefanya kazi hata hiyo ODM haingefanya for years and years. Unaona, hao vijana must also be appreciated for the work they have done. Unaona, yeah. Sasa no matter, mi nawaombea Mungu Lakini please wacha kulinganisha hao vijana na Haiti, unaharibu roho yangu, unaona?
It's okay.
So, order, order, order. Order, order. Order. Swali umesikia amesema nini? Umesikia nini? Tulia hapo, tulia hapo.
Moshi ako kwa serikali bana.
Member, hakuna mtu mwenye ameita hapa mtu mwingine zaidi. Hiyo ni story yako. Atu order.
Hao vijana.
Order. The only thing kama we Omoshi na Nuru.
Yes.
Omoshi na Nuru.
Yes.
Hapa kulikuwa kumetulia.
Ah.
Yes. Mumeingia mnatembea huku na huku huku na huku. Mtulie pale pamoja.
Pole Mr. Speaker, kama nimekukosea.
Yes.
So wacha tu nimalize by saying this.
Jibu hiyo swali.
Na wacha na kujibu hivi
Omoshi ako na swali alafu kuna swali lingine pale.
Huyo alikuwa Kibaki amekuja huku nini?
kwamba hakuna mtu anadharau contribution ya young people kwa any revolution. They are the young people of now. Kina Raila were the young people of their time. There was also another young generation that was there before they came. And there will be more other generations that will keep fighting.
Buy Ben 10.
The struggle of mankind continues. It will never end. Hata hizo nchi zimeendelea penye hatujafika kwa sababu tungali kwa 1890 ya manchi zingine.
Number one ni nani? Number one ni number one ni nini?
Bado hizo nchi zingali zinapambana.
Mimi hata mambo ya Gen Z sitaki na withdraw leo.
Change is a regular constant. It must always be there. It's a constant. Baada ya nyinyi kupatiwa hata tap ya maziwa kwa nyumba zenu, bado mtasema hapana, sasa tunataka kitanda yenye ina kumasaji mwili.
Nani hata nimesikia Dai ameshindwa.
And then baada ya kupatiwa hiyo utasema hapana, tunataka sasa gari kuwa inatoa kitchen ikipeleka sitting room.
Nini? Huyu jamaa Ama tukutoe hapa.
The human wants are always insatiable.
Anasonga anasonga.
Ruto alisema tutaendesha gari yenye haina engine.
But what we are trying to say is this. Let people be mentored, young people. Let them be mentored. They should know how countries come from one stage to another. And that is why tunafaa tuanze na NYS.
Bwana, Gen Z ni
Ikuwe lazima ukitoka form 4 lazima uende NYS.
pigiwa simu.
Ufunzwe, uende ujenge mabarabara north. Jifunze vile nchi inatoka from one stage to another. That way you'll be a patriot.
Sitaki.
I rest my case, my brother. Thank you.
You arrest my case.
Bwana, bado mko na swali bwana?